Katika kipindi cha leo nitajaribu kugusia vitu ambavyo mara nyingi vinasababisha kwa pande zote mbili pawepo na ugumu wa upatikanaji mimba. Maana tukisema uzazi tuna maana kwamba mwisho wa siku mtu atapata uzazi. Kwa hiyo ukiangalia kwa wanaume, nafikiri hili swala sehemu zote linajulikana kwamba mwanamke lazima awe na kizazi, lazima awe na ovaries, maana ya sehemu inayotoka mayai, na kizazi kile lazima kiwe na mirija, lazima awe na sehemu ya uke, na mfumo wake wa homoni lazima ufanye kazi vizuri, na mirija lazima iwe wazi kusudi mimba iweze kupita. Lakini sasa hivi kadiri ya teknolojia inavyokuwa, zamani mtu tulikuwa tunahisi kwamba labda mama hapati ujauzito kwa sababu ya homoni zake zimeharibika. Kwa hiyo daktari akipima homoni anakuta bado homoni ziko katika level ambayo inatakiwa. Kwa hiyo anakuwa anachanganyikiwa, mbona huyu nilihisi kwamba labda tatizo ni la homoni, lakini sasa imekuwaje? Kuna vipimo ambavyo sasa hivi mtu anaweza akafanya ambavyo vinaashiria kabisa kwamba huyu pamoja na kwamba homoni zake ziko hivi, lakini kuna tatizo la mayai katika ovari zake yameshapungua. Kwa hiyo kuna level kwamba mtu akipata labda kiasi fulani ni kwamba hiyo level ya mayai imeshapungua. Na sababu nyingi za kupungua kwa mayai ni, cha kwanza ni umri, kwamba mtu anapovuka miaka 40 na kuendelea ni kwamba mayai yanakuwa yameshapungua kwa upande wa kina mama. Lakini pia hayapungui tu mayai, ila ubora wake, hata kama mayai yapo, ubora wake unakuwa umeshapungua. Kwa hiyo hiyo ni sababu kubwa ambayo watu wengi wakati wanafanya utafiti wa kujua kwamba mtu kwa nini hapati mimba, wanakuwa hawafiki level hiyo ya kupima kiasi cha mayai ambayo yamebaki. Halafu kitu kingine ambacho ni muhimu sana kuangalia ni ukuta wa kizazi. Homoni zinaweza zikawa nzuri, kizazi kikaonekana kizuri, mirija ikawa mizuri, lakini ule ukuta ambapo kiini tete kinapashwa kigundishwe pale na mimba iweze kukua, yani kwenye nyumba ya uzazi, inakuwa ukuta hauna sifa. Na hii mara nyingi inatokea, kwa mfano mtu anawezekana labda ana magonjwa ya ambayo yameingia kwenye mwili kama TB au magonjwa mengine makubwa au dawa fulani anazitumia ambazo pamoja zinamletea unafuu lakini zinafanya ukuta usinyae. Lakini pia kuna tatizo lingine linatokea kwa nia nzuri tu linakuwa tatizo. Kwa mfano wagonjwa wote ambao wanaenda kupandikizwa, tunawapa dawa ambazo zinapevusha mayai kusudi ovari zake ziweze kutoa mayai sana. Lakini wakati huo huo hizo dawa zinaathiri ukuta kuufanya usinyae. Kwa hiyo mtu anaweza akawa amepata mayai ya kutosha, lakini ukuta wake haufai kuwekewa mayai. Au labda mtu mwingine ukuta wake unawezekana umeathiri, labda umeanza kupata kansa, au ana vyakula ambavyo havirutubishi ule ukuta, kama watu kuvuta masigara, kuvuta shisha, kulewa sana. Hivi vyote vinaenda kuathiri ukuta ambao unategemewa yai lishike pale. Lakini pia tatizo sio kwa upande wa mama, pia kwa upande wa baba. Kuna mabadiliko ya staili ya maisha sasa hivi ambapo sijui kwa sababu tulikuwa hatupimi, lakini sasa hivi tunaona kwamba kiasi kikubwa cha wanaume wanaokuja kwenye kliniki hizi za uzazi, mbegu zao zinakuwa aidha zimepungua katika idadi, kwa sababu kiasi cha chini kabisa ni milioni 30, kiasi cha juu kabisa ni milioni 300. Sasa unakuta mtu ana milioni 2, ana milioni 3. Kwa hiyo hii haiwezi kusababisha mimba. Na kingine katika hizo mbegu unakuta mtu mwingine mbegu zile pamoja na kupungua bado hazina mwenendo, yani tunaita motility ambayo haitoshi. Kawaida kiasi cha chini cha motility ni 25%. Unaweza ukapima hizo mbegu ukakuta kiasi kikubwa cha mbegu ambazo hazitembei ni 60%, lakini ambazo zinatembea ni 5%. Kwa hiyo huyu hata afanye vipi, mama anaweza kawa na mirija mizuri, akawa na mayai, akawa na ukuta mzuri, akawa na homoni nzuri, lakini hii mbegu haiwezi kusababisha mimba itokee. Lakini kuna vitu ambavyo vinasababisha, kwa mfano lishe ya mtu, kwa sababu tunahitaji minerals, tunahitaji vitamini, tunahitaji proteins kutengeneza hizi mbegu. Sasa kama mtu anakula vyakula ambavyo sio balanced, lazima utakuta mbegu zake zitaweza kuathirika. Lakini pia tabia ya maisha, yani lifestyle, ni kisababishi kubwa kwa wanaume ambayo inasababisha haya mambo yatokee. Kwa mfano, unakuta mtu anashinda anakunywa pombe masaa mengi kuliko masaa ya kupumzika, au hapumziki kiasi cha kutosha, au anatumia vitu ambavyo ni sumu katika mwili wake. Kwa hiyo vyote kama masigara, kama pombe, kama bangi, madawa ya kulevya, hivi vitu vyote vinasababisha mbegu ziathirike. Kwa hiyo kama yuko kwenye process ya kutafuta mtoto, hivi vitu lazima virekebishwe kusudi aweze kupata ujauzito. Lakini kuna tatizo ambalo linatokea. Kuna watu, mfano sasa hivi tuna njia ya kufanya upandikizaji. Hii ningependa wasikilizaji waijue na wanaoangalia hiki kipindi. Kuna mtu tunamfanyia upandikizaji au amefanya upandikizaji, labda amekwenda amefanya Tanzania imeshindikana, ameenda Uturuki imeshindikana, ameenda Kenya imeshindikana. Kuna sababu nyingi wakati unafanya upandikizaji zinaweza zikasababisha hii zoezi lisifanikiwe. Kwanza, matayarisho. Kwamba mtu anavyotaka kufanya upandikizaji lazima awe na virutubisho vya kutosha ambavyo vitafanya mbegu zake aidha kwa upande wa kina mama au baba, kusudi mbegu zake ziwe na ubora ambao unahitajika kuweza kurutubisha yai na mimba itokee. Kwa hiyo watu wengi wanashtukia hawana muda wa kutosha kutumia virutubishi hivi kusudi mbegu iweze kupata ubora unaotakiwa. Kitu kingine ambacho kinasababisha tatizo kwa upande wa wanaume ni kwamba wakati mwingine mtu anakuwa mbegu zake zimezaliwa na vinasaba fulani vyenye weakness. Kwa hiyo inaisababisha hii mbegu haiwezi kufanya urutubishaji wa yai la kina mama. Na hivi kuna vipimo ambavyo vinafanyika, wanaita PGS, PGA, PGD, ambayo vinapashwa vipimwe kabla ya kufanya hilo zoezi. Kwa hiyo ikigundulika kwamba hivyo vinasaba vipo, vinaondolewa kabla ya kufanya zoezi kusudi kuja kufanya. Lakini hii inaleta utata katika wanasayansi tofauti, kwa sababu wanasema ni njia ya kuharibu hivi viini tete, kwa sababu mtu unaweza ukapata viini tete kama vitatu, unakuta vina defect kidogo kidogo. Kwa hiyo utakuwa unatoa unatupa, unatoa unatupa, ambapo katika mimba ya kawaida mtu hapimi viini tete, anaenda anakutana na mwenzio anapata mimba. Kwa hiyo bado kuna ubishi hapa na hapa ambao unapashwa ufuate. Alafu pia kuna vitu muhimu ambavyo upande wa mama anavyotaka kufanyiwa upandikizaji lazima vifanyike. Kuna kipimo ambacho mama anapashwa afanyiwe kabla ya kufanya upandikizaji. Hiki ni kipimo ambapo anapelekwa theater, anawekewa kamera ndogo kwenye nyumba ya uzazi kuangalia ukuta kama nilivyosema awali. Ukuta unawezekana ukawa na uvimbe ambao tunaita fibroid, au unaweza ukawa na vimelea ambavyo vinaita polyps, au unawezekana una ukungu ambao tunaita uterine adhesions. Sasa hivi vyote vikiwepo, ni kwamba chochote mtu anawezekana mme ana mbegu za kutosha, mirija iko sawasawa, homoni ziko sawasawa, lakini hawa watu wanajaribu muda mrefu na hawafanikiwi. Kwa hiyo hicho ni kitu lazima kiangaliwe kabla ya procedure yoyote haijaweza kusonga mbele. Lakini pia kuna watu ambao wanakuwa na tabia ambayo anatoka sehemu moja anaenda sehemu nyingine, yaani wanakuwa wanatoka hospitali moja mpaka nyingine. Si vibaya kufanya hivyo kwa sababu lazima unatafuta njia iliyo bora, lakini ni vizuri unavyokuwa unatoka sehemu moja kwenda nyingine, Lazima uwe umejua, je, pale nilipofanya tatizo gani lilitokea mpaka nikashindwa kufanikiwa. Sasa hiyo inasaidia kufanya improvement mahali pengine ambapo unapokwenda kufanya. Kwa mfano, kuna vitu ambavyo vinatokea ambavyo viko nje ya kujua. Kwa mfano, 15% ya watu wanaotafuta mimba huwa wanakuwa hawana sababu yoyote ni kwa nini hapati. Yaani kila kitu kiko vizuri, kizazi kiko vizuri, mbegu ziko vizuri, lakini wao hawapati ujauzito. Sasa watu kama wale sio lazima aende afanyiwe upandikizaji au afanyikiwe ile tunaita insemination. Anaweza akafanyiwa protocol ndogo tu ambapo daktari bingwa au daktari anayemhudumia anaweza akaamua kumpa dawa ambazo zinapevusha mayai kwa zaidi ya siku 10, ambayo inaambatana na sindano za homoni ambazo ni sawasawa na homoni alizonazo mwilini. Sasa hizi homoni zinafanya mayai yapevuke ndani. Alafu daktari anapokuwa anamfuatilia siku zake zote 10 hizi, anaridhika kwamba tayari haya mayai yamepevuka kiasi cha kutosha, anampa dawa ambayo inaruhusu mayai yaingie kwenye tubes zake, alafu anawaruhusu hawa watu wakutane. Au anaweza akafanya kitu kingine tunaita intrauterine insemination. Intrauterine insemination ina maana kwamba baada ya kumpa dawa za kupevusha mayai, ikifika siku ambayo daktari ameridhika kwamba yai limeshakomaa, anapasua lile yai au mfuko, yai linatoka linaingia kwenye mirija, alafu zile mbegu za kiume zinaingizwa kwenye mfuko, amini kwenye nyumba ya uzazi, na mimba inaweza ikatokea namna hiyo. Baada ya kusema maneno mengi haya, ningependa labda nitoe pointi za msisitizo sana. Hapo awali nimesema kwamba mtu anatoka sehemu moja anaenda sehemu nyingine, mwaka mmoja, miaka miwili anahangaika. Lakini mpaka tumeona watu wanasafiri nje ya nchi, wanaenda Uturuki, wanaenda India, wanaenda Ufaransa. Ni vizuri kwenda huko, lakini pia hapa Tanzania hivi vitu vyote vinafanyika, na ni vizuri ukawa na local doctors ambao wanafanya kama tunavyofanya kwetu hapa, kwa sababu yeye atakufuatilia kwa karibu sana na itakuwa ni gharama ambayo sio kubwa mno kuliko kusafiri kwa ndege kwenda India, kwenda Pakistani. Lakini hapo utakuta vitu vinafanyika katika muda mfupi na kwa gharama ambayo Watanzania wanaweza kumudu. Kwa hiyo haya matatizo solution yake ni nini? Kwa mfano, kuna wanaume ambao wana matatizo ya upungufu wa mbegu. Akija kwenye kliniki ya kwetu, tutampima, tutamchunguza, tutagundua hiyo tatizo liko wapi, tutamshauri na kumfanyia tiba ambayo ni lazima itamsaidia kutokana na tatizo hilo. Tukija kwa upande wa kina mama vile vile tutachunguza kila kitu. Je, mirija yake iko sawa, kizazi kiko sawa, mayai yako sawa, na tutampatia ushauri au tiba ambayo yeye lazima ataipata kwa muda mfupi ukilinganisha kwamba ingebidi asafiri kwenda nje. Lakini tukijaribu kuangalia hili tatizo katika jamii linakuwa kubwa. Aidha ni kwa sababu watu wamekuwa na uelewa ambao labda zamani hawakuwa nao, au hii teknolojia inayokuja inatusaidia kugundua zaidi vitu ambavyo zamani tulikuwa hatuvigundui. Lakini njia ya kusaidia ni ipi? Kwanza, ingekuwa ni vizuri kwamba watu wajue kwamba sasa hivi kuna kliniki special za uzazi. Kliniki special ya uzazi, watu wanajaribu kuchanganya kidogo pale kwamba matatizo ya kina mama na baba ndio kliniki special ya uzazi. Kliniki special ya uzazi kama hii ya kwetu ina maana kwamba mtu ameshakutana na daktari bingwa wa kina mama akagundua kwamba ana hitilafu katika mfumo wake wa uzazi. Kwa hiyo huyu akija kwetu ndio stage ambayo inatakiwa watu wengi wajue kwamba bado hata akiambiwa kuna tatizo fulani katika level ya daktari bingwa, bado kuna mahali ambapo pamebobea kutatua matatizo ya uzazi, ambayo atagundua nini kifanyike na wakati gani kifanyike kusudi hili tatizo liweze kutatuliwa. Hii ikijumlisha upandikizaji, Operesheni ndogo ndogo kama za tundu zile zinasaidia kurekebisha mayai, madawa muhimu yanaweza kutolewa kusudi kusababisha upevukaji wa mayai katika muda mfupi, au labda watu wana magonjwa kama tunaitaga polycystic ovary syndrome, labda anazalisha mayai mengi kwa wakati mmoja. Akija kwenye vituo vyetu ambavyo vimebobea katika matibabu ya uzazi, sisi tunashughulika na hicho kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho na kuweza kuhakikisha kwamba lazima aendelee na mfumo ambao umerekebishika kama walivyo wanawake wengine au mama wengine ambao wanaumwa. Sasa hivi tumekuwa tunaona jamii inaamini kwamba kunapotokea tatizo la uzazi, anapokosekana mimba au mtoto, ni tatizo la upande wa mama. Lakini tafiti nyingi zinaonyesha na uzoefu sisi tulionao katika kliniki, tunaona kila siku idadi ya wanaume ambao wana attend hizi kliniki wanakuwa na udhaifu kwenye mbegu zao za kiume, aidha katika mwenendo, yani speed ile ya mbegu zao inakuwa imepungua au kiasi kinakuwa kimepungua. Lakini kuna vitu ambavyo kweli ukiviona sasa hivi zamani havikuwepo. Mfano, watu anaanza asubuhi anakunywa pombe mpaka jioni, anavuta sigara, wengine wanavuta bangi, wengine wanavuta madawa ya kulevya, watu wana stress, halafu wengine wanafanya kazi bila kupumzika. Kwa hiyo hivi vyote vinakwenda kuathiri mfumo wa uzazi kwa upande wa mwanaume. Lakini pia wakina mama sio kwamba nao hawana tatizo. Nao ukiangalia sasa hivi wamechukua mfumo ule ule ambao wanaume wanachukua, kwa sababu zamani usingeona kwamba mwanamke ana shida baa anakunywa pombe mpaka asubuhi, au anavuta sigara au anavuta bangi au nini. Kwa hiyo athari inayotokea upande huu na huku vile vile imeweza kuathirika. Sasa hivi vitu visiporekebishwa ni kwamba mfumo wa uzazi utaendelea kuharibika, na sio mfumo wa uzazi tu, hata magonjwa ya moyo, kisukari, pressure, vyote vinatokana na uharibifu wa mfumo wa maisha. Kwa hiyo kusudi jamii iweze kufaidika na hizi huduma, lazima mfumo wa maisha pia lazima urekebishwe. Kwa hiyo watu wanaokuja kwetu pia tunawapa elimu hiyo kwamba lazima uache hivi, ufanye hivi, uache hivi, ufanye hivi, kusudi waweze kufaidika na tiba ambazo tunazitoa. Pia ningependa niwashauri tu watu ambao wanapenda kupata huduma za uzazi kwamba mara nyingi hizi huduma sio za wiki moja au mwezi mmoja, itabidi ichukue muda kidogo, sio swala la wiki moja au mwezi mmoja, kwamba inahitajika muda kamili mtu kufanya utafiti kugundua ni kitu gani kinachosababisha kuathirika kwa mfumo wa uzazi. Hiyo moja. Pili, ikishafanyika hiyo, inabidi kuwepo muda maalum wa kuweza kumpa dawa stahiki ambazo zitarekebisha huo mfumo wake kurudi katika system inayotakiwa, aidha awe mwanamume au mwanamke. Sasa watu wengine wanakuwa wanafikiria kwamba nikienda kwa daktari leo basi ni wiki mbili tatu matatizo yangu yameisha. Sasa hiyo wakishakuwa na mawazo kama hayo yanawafanya warukeruke kwamba leo kafika hapa mambo hayajaenda vizuri, anakimbia anaenda nyingine. Sasa hii inamfanya asifaidike na huduma, pia inamgharimu zaidi, halafu inamharibia stress yake, inampa stress ya kutosha, ambavyo vyote vinaathiri katika mfumo mzima wa uzazi. Pia ningependa kutoa ushauri kwamba kila siku tunaona ndoa zinafungika mitaani, makumbi yanajaa. Sasa kitu watu wanachotegemea kwamba baada ya miezi miwili mitatu mtu apate ujauzito, lakini inapita mwaka wa kwanza, wa pili. Sasa hii inaleta tafurani katika jamii, mpaka ndoa zinavunjika, mpaka watu hawaelewani, wazee hawaelewi, wako hawaelewi. Lakini hili tatizo ni linasoviwa kwa sababu mtu akiwa ameolewa tunamruhusu kabisa akae kipindi cha mwaka mmoja kwamba anajaribu kupata mimba, na ni 20% tu ya jumuiya nzima ndio wanaweza wakapata mimba katika mwaka mmoja wa kwanza wa ndoa. Lakini inapozidi pale ikaenda mwaka wa pili, hapo ujue kwamba kuna tatizo.
Na tatizo sio kwenda kwa mganga wa kienyeji au kwenda kutibiwa dawa ambazo hazifai. Suluhu ipo, inabidi uje uone wataalamu ambao watajaribu kugundua tatizo ni nini na kulirekebisha, na unaweza ukarudia katika maisha yako ya kawaida na ukafanikiwa kupata mtoto. Kuna vitu ambavyo ningependa jamii ijue kwamba tatizo la ugumba lipo, lakini lisifungamanishwe upande wowote. Inawezekana ikatoka kwa baba au kwa mama, na kila tatizo lina suluhu. Sasa hivi wanaume wengi wanapashwa wawe na tabia ya kukubali pale mama anavyomuomba kwamba aende naye wapime mwenendo wa mbegu za kiume. Wanaume wanakuwa wanakataa hiyo. Wakiwa wanakubali, wanakuja kwenye kliniki kama za kwetu ambazo zinashughulikia hii, tutaweza kugundua tatizo mapema. Halafu pia akina mama ambao wana matatizo ya ugumba, usikae unakuwa una miaka 20 na kwenda 30 na kwenda 40 ndio unaanza kuhangaika. Inabidi ukishaona kwamba muda wako zaidi ya mwaka mmoja uko kwenye mahusiano aidha na mpenzi wako au mume wako na ufanikiwi kupata ujauzito, ujue pale kuna tatizo ambalo labda ukimuona daktari mbobezi kama sisi tulivyo hapa, tunaweza tukagundua tatizo na tukalisovu bila kutuma gharama nyingi. Lakini ukisubiri muda mrefu, gharama inakuwa kubwa na wakati mwingine tatizo linaweza lisitatuliwe. Kwa hiyo wanajamii na wahasa kwamba endapo unaona kwamba kuna tatizo katika mfumo wa uzazi, usikate tamaa na kuanza kuona kwamba yeye ili tatizo lake haliwezi kutatuliwa. Kitu anachopashwa kujua kwamba sasa hivi Tanzania kuna madaktari waliobobea katika masuala ya uzazi ambao wanatibu kwa kisayansi. Make pia hilo ni tatizo kubwa kwamba watu wanaenda mahali ambapo sio sahihi. Anaanza kupewa vitu vya mtandaoni, meza hichi, kunywa juisi hii, fanya hivi, muda unaenda. Akija kufika kwetu ambapo tunakuja kugundua kwamba tayari muda wako umeisha, labda mayai yameshaisha ndani ya mwili. Kwa hiyo inakuwa tabu. Lakini ukija wahi ukapata mahudhurio ambayo utaona mtaalamu ambaye amesomea hii kazi, ina maana utatuzi unaweza kuwa rahisi na wa haraka zaidi.
ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.